Shirika la kitaifa linalokadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS kwa ushirikiano na maafisa wa polisi limefanya msako dhidi ya bidhaa gushi za upodozi yakiwemo mafuta ya kujipaka katika eneo la Garissa mtaani Eastleigh hapa jijini Nairobi. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Esther Ngare, mafuta hayo si salama kwa matumizi ya binadamu kutokana na kemikali hatari ambayo inayotumika kutengeneza bidhaa hizo. Kwenye operesheni hiyo, bidhaa gushi za kujipodoa ziliweza kunaswa. Washukiwa wawili wamekamatwa huku maduka mawili mtaani humo yakifungwa kwa kuendesha biashara hiyo bila kibali. Wenyeji mjini Nairobi wameonywa dhidi ya matumizi ya mafuta hayo hatari, huku shirika hilo likitangaza kuendeleza vita dhidi ya bidhaa gushi nchini.
These products are very, very, very dangerous to human beings. They are not supposed to be taken because they really cause harm to the skin, and eventually they can damage the kidney and even the brain. Actually, hydroquinone and mercury are very, very, very poisonous. They are hazardous, and they are not supposed to be used by anybody in this country.
Today, Kenya Bureau of Standards did a raid on the cosmetics that are being sold illegally within the country, and we had intelligence on the areas where we needed to go to, and therefore we raided Eastleigh area. Biggest problem has been first, they are not meeting the Kenyan standards, and the banned ingredients in these cosmetics are hydroquinone and mercury, and these are substances that affect the consumer.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi. Kuna taarifa nyingi zaidi ambazo nitakuletea baadaye. Endelea kuwa nasi.